Na sikupelekwa secondary school, nikajiunga katika chuo cha ufundi, nikasomea dressmaking. Na nilipoingia pale, wazazi wangu walikuwa wananilipia karo muhula wa kwanza. Sasa ilipofika muhula wa pili, karo ilikuwa ni shida, nikarudishwa nyumbani. Nilikuwa nyumbani mwezi kama wiki 2 hivi. Na nilichukuliwa na mradi wa Wasichana Wetu Wafaulu. Sasa hao ndio wenye waliniendelezea kwa masomo mpaka nikamaliza. Nikaenda kwa mtihani, nikafanya mtihani mpaka nikamaliza. Alafu tukaitwa kama kwa semina, kwa mafundisho, tukaenda tukafundishwa kuhusu biashara. Sasa baada ya kutoka huko, alafu baadaye ndo tukaleta tools. Kufikia hapa, ningependa kutoa shukrani kubwa katika shirika la Wasichana Wetu Wafaulu kwa sababu mambo walionitendea ni makubwa. So hata kufikia saa hii ningependa kusema Mungu awabariki. Wasichana wako wako na challenges nyingi kwa sababu wengine wako na shida na karo, na hata wengine wakirudishwa tu kama nyumbani vile wakachukua fees, na ukikosa fees wanaamua tu kuolewa. Kama miaka 2 hivi ningependa niwe nimeajiri kama watu 10.